Simba wanahitaji kwanza kujilinda sawasawa, lakini pia wanahitaji kutumia nafasi ambazo away kwa namna yoyote ile zitakuwa chache, zitapungua, hazitokuwa kama za jana, kujaribu kuzigeuza nafasi chache kuwa mabao.
Zitapatikana.
Mechi ya away ukitangulia kupata goli la kwanza, ukipata goli la pili ni rahisi sana kuweza kuimaliza. Jeff amekumbusha hapa, walifungwa na Wydad Casablanca mabao matatu kwenye dakika ya 87 mpaka kipenga cha mwisho Simba amekufa tatu. Ikitokeza Simba anafungwa tatu, kuna kitu kingine tena ambacho kinaniogopesha msimu huu. Angalia upigaji penalty wa Simba. Wamepata penalty John Bocco kwenye ligi kaenda kakosa. Wamepata penalty kaenda Erasto Nyoni kakosa. Msimu huu wamepata penalty jana kaenda Bernard Morrison kakosa.
Morrison.
Rally Bwalya ndiye mchezaji pekee ambaye amepata penalty ambaye na yeye hakupi uhakika akipiga mara mbili mara tatu nini kitatokea. Wakienda wakaipeleka mechi kienda 3-3, si mtu anatakiwa kutoka, wataelekea kwenye penalty kwa wapigaji gani ambao Simba nao
Na Oscar kitu kingine ambacho mimi nataka kukiraise. Kwangu mimi niliona kama ile penalty ambayo Simba walipewa haikuwa penalty sawa sawa. Meaning kwamba kwenye mchezo wa ugenini yale yale ambayo yametokea hapa ya mwamuzi kuwa generous kwa mwenyeji yanaweza akatokea na kule pia. Sawa. Yaani wale Red Arrows the same way ambapo Simba walipata penalty hapa, Red Arrows kule nao wanaweza nao wakapata penalty. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo Simba wanahitajika kufanya, na ikiwezekana Oscar, mimi naweza nikaenda mbali kusema ikiwezekana hata kujilipua, ili mradi wawe na uhakika kwamba bana, tukitengeneza nafasi mbili tutafunga goli moja au tutafunga magoli mawili, kwa sababu huo uwezo wanao na tumeona weakness za defense ya Red Arrows. Kwa hiyo kwangu mimi itakuwa kitu kibaya kama akisema kwamba bana, tukae tujihami tusishambulie. For me wa balance mchezo, lakini washambulie kwa sababu wakishambulia wana uhakika walau wa kufunga.
wa kuweza kufunga goli.
Lakini hii mechi ya marudiano itakuwa ngumu na hakuna uhakika eti kwa sababu tu Simba kashinda bao 3-0. Na pia tusisahau kwamba labda kama ule uwanja ungekuwa iko vile, mazingira kuna mawili, labda Simba angepata magoli zaidi, lakini you never know, labda mpinzani naye pia angepata nafasi ya kushinda, kwa sababu hata dakika za mwisho wakati mechi ilipokuwa inazidi kwenda, tuliona Simba dakika za mwisho ana surrender possession kwa mpinzani, mpinzani anakuja anatengeneza set pieces. Kwa hiyo bado shughuli.